Leo nitazungumza na wamachinga, lakini kumekuwa na dhana kwamba wale ambao wanashughulika na masuala ya urembo, kwa maana ya kwamba kuwapaka rangi wakina dada, wakina mama, kwamba imeonekana kwamba hii shughuli kama haitambuliki fulani hivi, alafu wanakuwa kama wanadharaulika sana ambao wanafanya shughuli hii. Sasa niko na jamaa hapa, tutazungumza mambo mengi mazuri. Bwana, unaitwa nani kwanza?
Bana, mimi naitwa Dennis Shedrack Nonya.
Ndio.
Kazi yangu ni machinga mdogo mdogo, kusafisha kucha, yani kuchora kucha za wadada.
Ndio. Hii kazi wewe ilikuwaje? Umesomea au umejifunza labda kwa mtu au kuna mtu alikufundisha?
Hii kazi sijasomea, yani hata nilivyofanya research pia watu wengi hatujasoma, kwa sababu hii inategemea na life tunayoishi. Unajua kunakuwa kuna vitu unataka ufanye, sasa huna hela. Kwa hiyo sasa unakuta una washikaji ambao wanafanya hii kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona unajikuta umeingia umejifunza, ila hivyo unakuwa una uwezo na kipato kinakuwa kipo, sema ndio hivyo tu inavyochukuliwa, ila ni kazi kama kazi zingine.
Ni kazi kama kazi zingine. Hii kazi ulianza lini?
Hii kazi sasa hivi nina miaka 2.
Na miaka 2.
Miaka 2 sasa hivi ishamaliza. Kwa huu mwaka ukiisha nakuwa na miaka 2 na nusu.
Na
Yeah.
Vipi inaingiza kipato?
Kipato kipo, si unajua hamna mtu atang'ang'ania kufanya kitu afu kisiwe na kipato. Kwa hiyo ukiona mtu anakifanya kitu muda mrefu, ujue kuna kipato, yani kuna kitu anapata pale. So tunavyofanya kuna baadhi ya vitu pia tunavipata pia na maisha yetu yanazidi kusonga hivyo tu.
Haujaona shughuli nyingine yote ambayo unaweza ukaifanya mbali na hii ya urembo ambayo unaifanya?
Shughuli kwa kweli zipo nyingi. Kwa mfano labda nikijizungumzia mimi sasa, kwa sababu mimi nafanya hii kazi mchana ila usiku pia naendesha bodaboda, unaona. Siwezi kuiacha hii kwa sababu sasa nikiacha hii nikisema labda niendeshe bodaboda mchana, mwisho wa siku kuna vitu vitakuwa havijakaa sawa. Kwa hiyo naona ngoja nifanye huku na huku ili niwe na status fulani hivi, kwa sababu unajua watu wanakuzoea, mtu anakuzoea akija, bado naenda kwa fulani nini ananipakaga rangi. Kwa hiyo mwisho wa siku unashangaa unapata huku na huku. Hivyo.
Na hebu tuzungumzie kuhusiana na kazi hii sasa kwa ujumla wake, kwa maana kwamba mazingira ambayo unafanyia hii shughuli, unafanyia mazingira gani?
Yaani hapa haina sehemu maalum ya kufanyia. Ila kuna watu wana ofisi zao wanafanya. Kwa mfano sasa sisi tunafanya hapa Nyerere Square, ila pia mtu anaweza akakuita ukamfuata kwake ukamfanyia service akakulipa kiasi chako cha hela unachotaka. Unalizika na hela yako, unaondoka zako, unakuja tena hapa. Kuna watu wengine unawapata wanaendelea kufanya kazi.
Ndio. Zipo changamoto ambazo pengine zinakukabili katika shughuli ambayo unafanya, na hasa unakutana na wakina mama pengine wanakuita nyumbani, bwana kijana, naomba uje nyumbani kwangu hapa unifanyie kidogo urembo wa kucha na vitu kama hivyo. Zipo changamoto au?
Yaani hapo kwenye changamoto sasa ndo yani sema tukienda kwenye ukweli sasa kuhusu changamoto, kwa kweli changamoto zipo nyingi kiasi cha kwamba tukiziorodhesha hapa hatuwezi kuzimaliza, ila pia
Kubwa sasa, changamoto kubwa ambayo unaiona ni kubwa sana kwenye shughuli ambayo wewe unaifanya.
yaani changamoto kubwa sasa unakuta labda umemfuata mtu labda nyumbani kwake, unajua umeenda pale umemfanyia kazi, umemaliza kazi yako, ila pia yeye anaweza akakwambia bana, kuna chakula nimepika sasa hivi, si unajua, afu unaweza kukuta labda mtu hata hajaolewa nini. Kwa hiyo sasa unaangalia tena nianze kula hapa afu hajanilipa. Kwa hiyo yani unaweza ukala pale afu asikupe hela, unajua.
Kwa hiyo unakula msosi afu hela hakupi.
Inategemea sasa na mtu, unajua. Kwa mfano mimi nimetoka hapa sijala nini, afu ila unajua watu pia tunatofautiana. Kwa mfano mimi siwezi kula kwa mtu, lazima unipe hela yangu kwanza, maana nina mambo mengi ya kufanya na kazi naiheshimu pia. Kwa hiyo hata akinipa chakula, mimi hela yangu ipo pale pale, naweza nikala na hela anatoa.
Kwa hiyo wewe masuala ya mahusiano si ya kimapenzi na mambo ya kazi, wewe vitu viwili tofauti au inakuwaje kwako? Hujawahi kutana na hiyo hali?
Kwa kweli yani hiyo hali tunakutana nayo sana, unajua. Ila sema sasa ndo kama hivyo watu tunatofautiana. Yani muda sisi ndo kila kitu, maana ukizingatia muda pia kazi zako zitaenda sawa. Sasa ukianza kuchanganya na mapenzi kidogo utakuwa haupo sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kufanya kazi na kupata kitu ambacho tumeenda kukitafuta, ila pia tunatofautiana. Kuna watu tunaishi nao tunaona kabisa hayo mambo wanafanya. Lakini kwa sababu tunatofautiana pia sisi hatuwezi kufanya kama wao.
Ndio. Na wateja wako ni wateja wa aina gani ambao unakutana nao? Wateja wako bila shaka ni watoto wa kike, wakina mama na vitu kama hivyo.
Sure.
Yaani unapofanya ile shughuli kuna kipi ambacho kinaendelea pale? Unajua kuna, yani kwa mfano labda amekuwekea mguu pale, Kwenye mguu wako, afu wewe unaanza kumwekaweka vizuri pale. Nini kinatokea yani pale?
Yaani hapo vinatokeaga vitu vingi sana.
Eh?
Unajua, si unajua tena si vijana. Kwa unaweza ukampata mtu mwingine labda unamfanyia service, unamshikashika miguu, labda unambandika kucha. Si unajua kile kitendo kinachukuaga muda kidogo. Kwa kuna baadhi ya vitu pia unaweza ukahisi, ila pia unapotezea kwa sababu wewe upo kazini, unaona?
Ndio.
Hivyo tu unajua unapokuwa unamshika mtu miguu nini, ukiwa kweli mwanaume ambaye umekamilika kuna vitu utahisi, ila kusema kwa sababu sasa upo kazini, unaamua tu kuvipotezea nini na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo umezoea hiyo hali, yani kwa maana unaona ni hali ya kawaida tu au sio hali ya kawaida?
Mimi kwa kweli yani kwa upande wangu tu nisiwazungumzie na wenzangu. Mimi hiyo hali nimeizoea, kwa hiyo nachukuliaga vitu kawaida, unaona?
Ndio. Na washikaji kitaani wanasemaje kuhusiana na shughuli ambayo unaifanya? Wewe jamaa, inakuwaje unakuwa unafanya kazi ambazo hizi ni watakiwa wafanye kazi watoto wa kike, inakuwaje unafanya mtoto wa kiume? Labda wanachukuliaje? Maana hizi kazi inaonekana kama ni za watoto wa kike, za watoto wa kike watakiwa wafanye. Au wewe unaonaje kwa mfano wako?
Yani kwa upande wangu mimi kwa kweli, kwanza hizo changamoto zipo. Kuna wana wanasema da, yani hii kazi unayofanya babu sio, si wanaume tuna michongo yetu ya ukweli, si unaona? Ila sema sasa kwa sababu mimi naona kuna hela huku, unajua. Afu tena afu kwa mfano sasa mimi nakuwa nishapata kistatus fulani hivi. Watu wanasema mimi nenda kwa fulani, unajua. Kwa hiyo hata wakisema vile siwezi kuacha.
Almaarufu nani jina lako? Yaani watu wanakufahamu kwa nani?
Kwa hapa hivi watu wananifahamu kama Msodoki kwa sababu unajua yani si unamjua Msodoki, mimi nilikuwa namkubali sana, afu pia kuna vitu nafanya kama yeye.
Msodoki.
Kwa hiyo watu wakawa wananikompea naye mpaka wakanipa hilo jina. Mdada akiingia hapa lazima uulizie Msodoki yuko wapi, unajua, kwa sababu wanapeana ma contact kwenye social media, tuna chat na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mzee, mpaka kwenye social media upo unapatikana.
Uhakika.
Unapatikana kwa jina gani?
Kwenye social, kwa mfano sasa labda FB natumia Dennis Shedrack, ila ukija kwenye social media zingine zote natumia Dntozzy.
Dntozzy.
DN Tozi.
Dntozzy. Ndio unapatikana hivyo.
DN Tozi.
Kwa ukiingia huko ukimtafuta Dntozzy wanakupata.
Sure, lazima mtu anipate na tunafanya kazi.
Ndio. Na vijana ambao hivi sasa wanakutazama kupitia YouTube hii ya taarifa.com, unawaambiaje kuhusu kile ambacho wewe unakifanya au kuhusiana na vijana ambao pengine wanachagua shughuli za kufanya, kwamba mimi shughuli hii hapa bwana mimi sifanyi, labda maalum kwa watu fulani, si ndio? Hii shughuli labda ni kwa watu fulani. Wewe unawaambiaje vijana ambao wanachagua kazi?
Kwa ushauri wangu kwa vijana wenzangu wote ambao wengine hata siwajui, hatujuani, mimi kwa ushauri wangu naona wasichague kazi, wafanye kazi yoyote ambao wanaona ina manufaa kwao na ni halali pia, unajua, kwa sababu huwezi ukaenda kuiba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kazi, usichague kazi kijana.
Ndio.
Fanya kazi yoyote ambayo unaona kabisa hii hapa ni halali na inanipa kipato, maisha yangu yanasonga. Basi mimi nafanya mziki, napenda sana kulab.
Mziki wa aina gani?
Nafanya hip hop music, hip hop.
Hip hop music.
Yeah.
Unaweza ukatupa kidogo watu watazamaji wakakutazama, yani wakasema huyu kijana kweli anajua. Hebu tupe kidogo yani.
Ala, hii ni taarifa.com, wanangu wameibuka hapa dom, naitwa Dntozzy, nipo na wana tumechili. Sasa fuatilia taarifa, auone ka tunajadili. Sasa hivi ni asubuhi, sijui saa ngapi. Ingia taarifa.com uweze kupata makapi, onyesha funguo kauna ghetto, ila lisiwe ghetto la Mangwea. Rest in peace Blo Langa, rest in peace Albert Mangwair. Nasikia hip hop inakufa, mimi nauza vibanio vya pua na kaza loka ya Mtuso na chana kana nasoma dua. Chukueni namba zangu designers wana yeah, hala. Mistari inakuja inapotea, hizi ni freestyle. Sasa cheki inavyopita kana soma kwenye daftari. Waga sandiki mistari sijawahi kukalili, naona toto nakaa mbali, wengine wananijadili. Afu studio ndo sehemu nayolala, yani mchizi sina ghetto, ila nikiwa mtani mambo yote ni mseto. Pesa ndo nasaka mpaka kwenye kupaka rangi, naona wengine wanakuja hadi wadada wa kirangi. Hala.
Bwana umesikia yani mpaka wadada wa kirangi pia wanakuja yani. Bwana jamaa umemtazama anachana. Jamaa anajua kuchana sana. Na umewahi kufanya rekodi yoyote labda pengine kwenye studio yoyote hapa Dodoma au nje ya Dodoma?
Sure, nishawahi kufanya rekodi mbili pia. Kwanza nilifanya Kaizalabu Studio, ya pili nikafanya kwa mwanangu mmoja aitwa Meka, anapatikana hapa town. Yeah.
Inaitwaje hiyo? Hiyo ngoma inaitwaje ngoma ya kwanza?
Ya kwanza, ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Bisha Tena, ya pili inaitwa Sishindani.
Bisha tena. Sishindani. Hiyo sishindani inakuwaje? Unaweza kutupa kidogo, kidogo tu.
Bongo bavu, kula madawa ikupoteze, tafuta pesa kwa spida, ruhusu jiji likumeze, kama unachana barida, jifunze ili uweze. Mimi nalindwa ni papu, wewe unalindwa na ngao, ukimbize muda babu, ukamate nenda nao. Pole mnakosa daku, kumna vita na mazombi, watumwa mnangoja kesho na msamaha hamuombe, mlapa bongo msishiriki, mistari sigongei, mimi ndo dingi wa Kigiriki, nauza vesi za bei. Dada njoo nikiwa nazo, nikiwa sina usinigande, mwambie. Yeah.
Bwana, umemsikia jamaa? Jamaa yuko vizuri jamaa. Jamaa yuko vizuri, anachana vizuri sana. Jamaa anachana sana. Kwa hiyo kikubwa una mtu ambaye anakusimamia kazi zako au wewe mwenyewe tu kama una nini?
Yaani hizo ni kazi ambazo nilisimama mwenyewe kwa sababu sure.
Unajiendesha mwenyewe? Mwenyewe kabisa. Hauna mtu ambaye anakusupport labda ndugu labda au manager fulani hivi?
Hamna mtu anayenisupport zaidi ya washikaji tu kuniambia da mwanangu unaweza, unajua.
Yeah. Na hizo ngoma umezifanyia video au umefanya audio tu peke yake?
Video bado nilifanya audio tu.
Ndio.
Yo, hala hala, usinipigie misele, afu nitokee mbele. Unashindana na Trump wakati mwenzangu ngedele. Bisha ubishiwe, zingua uzinguliwe. Myahudi vamia kambi ukamatwe usulubiwe. Huna ndugu na profesa, ajabu unataka zali, si wenzako tuna haso kulala hadi juu ya dari. Majengo sio sokoni ila majengo ni majumba, sijui habari za moni labda habari za Kanumba. Tena mbieni di zenu, staki mabaya majibu. Mimi ndo yule Mnyamwezi tokae jiji la zabibu, pande mbili tofauti zinaleta neno adui. Nikimwaga tasifudi akisema sisumbui. Maiti hawezi kuwa bubu japo kifa huongei. Mjini mademu sugu hadi washikaji hatugongei. Shetani mwizi bora ajabu leo amezilai. Kwa kuwa nalindwa na Mungu staki mbwa la Masai. Na kaza niwe stable mguu pande mguu sawa. Dingi bongo nyoso huni wanakula dawa. Mziki pesa subila kibunda hutoboi. Bongo ngapi wanakazwa zeni anawaka kakoloboi. Disja salenda bado adu usinipe gepu kitandani nipo gado. Muulizeni wa masepetu kweli pap ya dom bado. Tukazie game letu kuhusu tuzo za Nyambago zinaua mziki wetu.
Oh.
Ha.
Ya, jamaa anajua, jamaa anajua. Oh, jina lako la kisanii unaitwa nani?
Jina langu la Kiswahili naitwa Dntozzy.
Dntozzy.
Yeah.
Mbona kama jamaa anakuita Msodoki, sijakuelewa inakuwaje? Uone kama unaiba kopi ya mtu?
Unajua yani wao ndo wamefanya nionekane hivyo, lakini unajua yani way back, unajua yani since day one nikiwa mdogo nini.
Kwa sababu unachana sana kama Msodoki. Unamuelewa sana jamaa.
Yani kazi zake pia unajua hata mimi pia yani nilivyokuwa nafuatilia kazi zake, maana mimi mwenyewe kitambo napenda ni kufanya, kwa hiyo nilikuwa naandika sana.
Jamaa unamuelewa sana.
Kwa hiyo kipindi nafuatilia ngaona da huyu mbona anafanya kama mimi, sema mimi sina jina, unajua. Kwa hiyo sasa mimi ilibidi ndo nionekane nafanya kama yeye, ila kila mtu ana kazi zake, unajua. Kwa hiyo watu pia nikifanya hata kwa mfano labda kama kuna sehemu labda kuna tamasha nikienda pale nini mimi nikiua watu wanasema da kama Msodoki, unajua. Kwa hiyo wao pia wakawa wananiita hivyo kwa sababu wanijui jina, wengine wakawa wananiita hivyo pia jina likakua, ila ni hapa tu. Na wadada ndo wengi wanasema wananiita Msodoki, ila washikaji wengi wananiita Dntozzy.
Dntozzy jamaa tuko tunapiga naye story nyingi sana kuhusiana na swala zima la shughuli ambazo anazifanya. Anafanya shughuli za umachinga lakini katika eneo zima la urembo, kwa maana kwamba anawang'arisha wakina dada katika eneo zima la kupaka rangi nini na kuweka kucha vizuri na vitu kama hivyo. Wadada wanatamba sana hapa mjini ni kwa sababu ya jamaa huyu hapa ndo anaweka vizuri mjini, unakuta wananata nini wanaringa nini na vitu kama hivyo. Jamaa ndo anasababisha urembo wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jua hivyo bana. Mimi naitwa Nazari Mkude, host wako ambaye nilikuwa nakuletea haya mengi zaidi, na tumepiga na story mambo mengi sana na huyu jamaa. Zaidi wewe tuendelea kufuatilia kwenye taarifa.com, utayajua mengi zaidi.